Ikiwa ni siku ya 145 ya mwaka 2023, mpaka uishe zimebaki siku chache kabisa ambazo ni siku 220. Lakini kwa siku ya leo ningependa nikufahamishe mambo ya kutisha kuhusiana na msanii wa hip hop kutokea pale nchini Marekani, mambo ambayo yaliyokuwa nyuma ya kapeti ambayo wewe uyafahamu. Ningependa uniazime usikivu wako. Rick Ross kumbe ana tatuu 500 mwilini na ulala saa 2 tu. Ningependa nifahamu kwa upande wako, je, wewe unalala kwa masaa mangapi? Na pia ni kati ya marapa wenye majina makubwa nchini Marekani, na jina jingine ambalo la kwenye cheti chake cha kuzaliwa anaitwa William Leonard Robert wa pili, na kwa jina maarufu la kutafutia ugali ni Rick Ross, aliyezaliwa katika kitongoji cha Clarksdale, Mississippi, lakini aliyekulia zaidi vitongoji vya Carol City, Florida nchini Marekani. Mkali huyu aliyezaliwa Januari tarehe 28 mwaka 1976, hivi sasa akiwa na miaka 47, alipata elimu yake katika shule ya Miami High School na kuendelea na elimu ya chuo katika chuo cha watu weusi cha Albany State University, ambapo alipata nafasi hiyo kutokana na uwezo wake wa kucheza soka. Mara baada ya kumaliza, Robert aliwahi kufanya kazi ya kukusanya data kwa miezi 18 kutoka Disemba mwaka 1995 hadi alipoamua kuacha mnamo Juni mwaka 1997. Alipoacha kazi tu, aliingia moja kwa moja katika kazi ya muziki katika studio ya Suave House Record, huku akijiita Teflon Don Don. Nyimbo yake ya kwanza aliipa jina la Ain't Shit to Discuss, ambayo ilikuwa katika albamu ya Erick Sermon iliyofanywa na DreamWorks. Mwanzoni mwa mwaka 2000 alibadili jina kutoka Teflon Don Don, alichukua jina la muuza madawa ya kulevya hatari kabisa ambaye alikuwa akiogopeka sana kipindi hicho. Alikuwa kifungoni kwa wakati huo, jambo ambalo lilisababisha kuwepo kwa maswali mengi sana, kwa nini aliamua kuchagua jina hilo. Yafuatayo ni mambo matano kabisa ya ndani yanayomhusu mkali huyu wa muziki wa hip hop nchini Marekani ambaye kwa muda mrefu amekuwa kwenye chati. Nyota huyu aliyetamba kwa vibao vikali kabisa kama I'm Sorry na vingine vingi ambavyo sijavitaja, ni mpenzi mkubwa sana wa tatuu, ambapo alianza kuchora akiwa na miaka 13, ambapo hadi sasa amefikisha jumla tatuu 500 mwilini mwake. Kama ulikuwa ufahamu, aliwahi kuwa mwanasoka. Waimbaji wa mziki wa hip hop pamoja na wafuatiliaji wa mziki wa hip hop wamemjua mkali huyu kupitia mziki, lakini nyuma ya kipaji hicho, nyota huyu aliwahi kuwa hatari sana pia katika mchezo wa soka, tena alipokuwa akisoma katika shule ya Miami Carol City High School. Na kama ulikuwa utambui, Rick Ross ni msomi mzuri wa Biblia. Wasanii wengi wamekuwa wakipenda starehe huku wakificha mambo yao ya kiimani. Hali ya tofauti kwa Rick ambaye amekuwa wazi yeye ni msomi mzuri kabisa wa kitabu cha Biblia. Mbali na mchezo wa soka pamoja na kipaji maridhawa kabisa cha muziki kilichomtambulisha kwa ulimwengu wote duniani, Rick Ross pia ni mkali mwenye uwezo wa kuongoza filamu, kazi ambayo amesema anatamani zaidi kuifanya atapokuwa amepumzika kufanya muziki. Kwa upande wake pia hulala saa 2 tu. Huenda ikawa ni ajabu, lakini ni kweli. Rick Ross anasema hutumia saa 2 tu hadi 3 kupumzisha mwili wake, muda ambao ni mchache zaidi kitaalamu, ambapo kwa mtu anashauriwa kupaswa kupumzika kwa masaa 6 ili kuufanya mwili wake ukae sawa. Ni jambo ambalo ni kinyume kwa upande wa rapa huyo. Mimi najua utakuwa umefahamu siri kubwa sana nyuma kapeti ya msanii wa hip hop ama mziki wa kufoka kutokea pale nchini Marekani. Hapa namzungumzia Rick Ross. Usisahau kunifollow pale Instagram kama Shafi Biz. Wewe andika tu SHAFY BEEZY, like na kucomment. Vile vile tufollow katika mitandao mingine ya kijamii. Pale Facebook unatupata kama Moshi FM 90.7 na pale YouTube ni Moshi FM Online.
Basi nikutakie siku njema na yenye mafanikio mengi kwako.